Ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza, basi endelea kubaki nasi Mswati Media kwa kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kuwa nasi katika habari na taarifa mbalimbali za kimichezo katika klabu za NBC Premier League ya nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Basi leo tunakusogezea habari motomoto inayohusu klabu ya Young Africans ambao wanahusika na kuhitaji huduma ya kiungo mshambuliaji fundi aliyekuwa anakipiga kunako klabu ya Simba Sport, ambao baadaye akauzwa kunako klabu ya Al Hilal na baadaye akarejeshwa Simba, lakini bado hakuweza kufanya vizuri, akatolewa, akavunjiwa mkataba na kuelekea kunako klabu ya UD Songo ambaye ndio klabu iliyomtoa kimpira. Hivyo Young Africans inasemekana kwamba wameanza jitihada za haraka sana kuona uwezekano wa kumsajili nyota huyo Luis Jose Miquissone ili aweze kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye pia ana experience, ana ubunifu na anajua sana ligi ya Tanzania na hata uzoefu wa michuano ya klabu bingwa Afrika. Hivyo Young Africans kupitia kwa engineer na msemaji wao wamethibitisha hilo ya kwamba wanahitaji sana huduma ya mchezaji huyo aliyeibuka kuwa mfungaji bora wa ligi ya katika ligi hiyo ya Msumbiji. Basi kwa vyanzo vyetu vya karibu vinatuambia kwamba mchezaji huyo tayari wameshakubaliana katika maslahi binafsi. Kilichobakia ni muda wa dirisha la usajili kufunguliwa ndipo waweze kumsajili mchezaji huyo, lakini inasemekana mpaka sasa tayari mkataba wa awali tayari mchezaji huyo ameshasaini na Young Africans. Basi kinachosubiriwa ni muda tu wa dirisha dogo kufunguliwa ili mchezaji aweze kutangazwa rasmi kwamba amesajiliwa na Young Africans. Ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.